Kocha huyu anafahamika kama Alexandre Crispin dos Santos ambaye amezaliwa Novemba 18 mwaka 1976. Hadi kwa sasa mwaka 2024 ana umri wa miaka 47. Leseni alizonazo ni UEFA Pro, leseni ya UEFA Pro ambapo mara nyingi amekuwa akipendelea mfumo wa 4-2-3-1 ndiye mfumo anaotumia. Wakati huo klabu ya Simba ilijaribu kufanya mazungumzo na ajenti wake ambaye anafahamika kama Promosport. Promosport waliweza kusema kwamba kocha huyu hana shida yoyote, yupo vizuri na yupo tayari kuweza kutumika katika klabu ya Simba, na ndio maana tayari ameshakwisha kuvunja mkataba ili kutoa uwanda mzuri kabisa, uwanda mkubwa wa klabu ya Simba kuweza kumchukua. Kocha huyu katika career yake akiwa kama kocha mkuu amewahi kutumika katika vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya SM Kaena akiwa ni kocha msaidizi msimu wa mwaka 2019 19, msimu wa mwaka 2019. Pia kwa msimu wa mwaka huo 2019 alitumika tena katika klabu ya Alverca ambapo alikuwa pia ni kocha mkuu. Sasa kwa mwaka 2021 hadi 2024 ndipo alipojiunga na Petro Luanda, Petro de Atletico Luanda, na akiwa kama manager, yani namaanisha hapa kocha mkuu. Pia katika akiwa kama msaidizi, kocha msaidizi, pia amewahi kupita katika vilabu kama Sporting CP ya under 23, pia amepita Estoril under 23, pia akapita Lili Soka, hapa alikuwa ni kama manager. Pia akapita katika klabu ya Sharjah FC akiwa ni kocha msaidizi. Pia katika klabu ya Sport Braga kapita pale 2016, AFC Porto ametumika pale akiwa kama kocha msaidizi mwaka 2016. El Ahly mwaka 2016, 2015 Al Ahly amewahi kutumika pia. Pia Wahida alikuwa kama kocha msaidizi. Al Ahly hapa alikuwa kocha msaidizi, sio kocha mkuu, amewahi kutumia. Pia amewahi kwenda huko Saudi Arabia pia kwenda kuwa kama kocha msaidizi. Keli yake ni nzuri sana na rekodi nzuri sana. Ana rekodi nzuri nzuri sana. Kwa hivyo basi taarifa zinaeleza kwamba taarifa zinavyoeleza zinasema kuwa klabu ya Simba ndio iko mbioni kabisa kuhakikisha wanaweza kuweza kuchukua saini yake aweze kutumika klabu ya Simba, ambapo jamaa ni raia wa Ureno. Aliweza kutangaza hapo mwanzo kuachana na klabu ya Atletico de Luanda, ambapo aliweza kuachana nayo kweli kweli. Watu walijua tayari ameshakwisha kutua pale Msimbazi, lakini bado hadi kwa sasa bado hajatangazwa kwamba ni kocha wa klabu ya Simba, lakini klabu ya Simba ndio inayoongoza kumuinda kocha huyu, japokuwa klabu kama APR nayo pia aliweza kutuma ofa kumnasa kocha huyu, lakini wenye karata nyingi sana ni klabu ya Simba na ndio wenye asilimia 90 zaidi ya watu wanaofuatilia dili la kuweza kumpata kocha huyu. Kocha huyu ameiongoza Petro Atletico Luanda kutoa mataji matatu ya ligi kuu ya Angola huko maarufu kama Girabola na kufanya timu hiyo kushiriki katika michuano ya CAF Champions League na kufanya vyema. Viongozi wa Simba wanaamini kocha huyu ndio anaweza kuirudisha Simba kwenye utawala wao, wanaamini hivyo. Je, kocha huyu akija pale Simba ataweza kuika na kuwa mnyama kweli kweli? Ataweza kufanya vizuri? Ataweza kuonekana kwamba yeye ni bora kuliko makocha wote waliowahi kupita hapo kabla katika msimu uliopita? Basi maoni yako ni ya muhimu sana, ambayo waweza kunijuza kuhusiana na hili.